وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Unwani tuliyokuwa tunakwenda nayo Tanga ilikuwa ni uongo katika kitabu cha Barzanji. Kwa hivyo tukubaliane kabisa, tunazungumzia Barzanji ni muongo au tunazungumzia uongo uliomo katika kitabu chake. Tusipofahamiana hapa, kwa sababu sisi akili zetu mara 10 zinazunguka sana, basi tutakuwa hatufiki katika tunayokusudia.
Ya pili ambayo napenda nizungumze, hamuwezi kusema Sheikh Muhammad Bachu amemuita Albarzanji mrongo. Kama wataka sisi tukusikilizishe clip sasa hivi.
Atathibitisha urongo wake.
Min fadlik, una nini shekhe?
La, wa waste time habibi, Waislamu wanatuangalia mbinguni.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya shughuli hii. Huwezi ukasema Si mrongo.
Tunataka munakasha uanze.
Labda kama wataka tukusikilizishe.
Atathibitisha urongo wake.
Kwa hivyo ni mrongo.
Atathibitisha.
Oh, kwa hivyo ni mrongo.
Aliozungumza ni urongo, atathibitisha.
Sawa.
Hatutaki kuizungumza kile kisichotakiwa kuzungumzwa, tukalazimishana Barzanji, yani Jaafar Barzanji ni mwongo, ndo mada. Hilo likija kati na kati ya mada kwa mujibu wa vielelezo mkitu mbali, tutakuwa tunafanya tahdid kwenye hili, kwenye hili. Hapa kuna uongo. Anasema wanataqat bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahi al-alsuni al-arabiyya. Hii kuna wanyama walizungumza kwa sababu ya mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lugha fasaha ya Kiarabu, mpaka akafika kusema tena watabasharatu wuhushu al-mashariqi wal-magharib wa dawabuha al-bahriya. Maskin, juhudi kubwa ikafanyika kupeleka bishara kwamba mimba Mtume imeingia, samaki nao baharini, sijui nani, paka, mbuzi, nani, wakapeana habari wote. Waislamu tuna haja ya kuhakikishiwa haya maneno. Haya maneno ya kweli haya? Haya maneno kweli, haya maneno yamethibiti kweli katika vitabu vyetu haya?
Naregesha tena huko huko bila kuzungumza maneno mingi kwa sheria mlizozipanga. Akieleza kitu akisema ni uongo, hiyo uongo ni neno lake yeye, si neno la mwanachuoni. Akitoa nukta wa nataqat bihamlihi, aseme wanazuoni hii wamesema hivi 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 hivi, ni uongo. Kwa hivyo nithibitishie kwa wanazuoni kuwa ni ukweli. Tumefahamiana jamaa? Kwa hivyo inshallah nakuregeshea wewe, leo hakuna ujanja.
Mwenye Majallatul Manar Muhammad Rashid Ridha, juzuu ya 8 ukurasa nambari 869 anasema hivi, nakupa haya kisha nakurudishia maiki, huwezi kukimbia. Innal athara alladhi yadhkurunahu fi nutqi dawabi wal wuhushi lailata hamlihi sallallahu alayhi wasallama qad akhadhahu wadhi'u qasas almaulidi, hakika athari ambayo wanaitaja wewe waijua, unakwepa tu, lakini waijua vizuri, waijua kabisa. Athari hiyo inayozungumzia kuhusiana na kutamka wanyama na hata hawa wadudu usiku wa kuingia mimba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hiyo wameichukua wale waekaji na wazungumzaji wa visa vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama qasas al-maulid, visa vya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min riwayati Abi Nuaim, kutoka katika riwaya ya Abu Nuaim. Waijua ndugu yangu, waijua vizuri. Mimi ndo nataka unitajie, simekupa uwanja bwana. Hiyo hadithi iko sasa, wa huwa munkaru jida. Huyu bwana anasema hadithi ni munkar, na auradahu Suyuti fi al-khasa'is. Suyuti kaileta katika khasa'is. Huna khasa'is nitakupa sharti, nataka uitaje wewe na ustashhid kwa hilo jambo. Mimi nasema maneno haya hayapo, si ya kweli. Fursa iko wazi ndugu yangu, hebu yaleteni yaone.
Enda kwake tena, mimi sijakataa kwa ni munkar tena, nasema kwa kinywa kipana ni munkar. Sawa, ni itifaki ya wanazuoni gani wa mustalahi alhadithi Ambao kwamba wamesema, sikiza vizuri, itifaki ya wanazuoni wa mustalahi alhadith ambao wamesema hadithi ikiwa ni munkar, sawa, ambao kama ni katika aksami vigawanyo vya hadithi dhaifu ambao si maudhui, achana na maudhui hizo zingine, ni mwanachuoni gani amesema hadithi hizi anayetumia anayeleta huitwa ni muongo?
Alitakana athibitishe Sheikh Said, athibitishe kwamba yale maneno ya kunyama hajathibitisha bado. Nataka yeye ndio kisha tuachie wao wenyewe wazungumze, tusiingilie kati, waache wao wenyewe wazungumze.
Sheikh Saidi, mimi namregesha Sheikh Saidi, namregesha Sheikh Saidi azungumze, lakini ikirudi huku hili jibu jibiwe, hili jibu lijibiwe.
Mregeshe. Tukijibiwa, akijibiwa mwakilishi wangu naye atajibu.
Na
Sheikh Muhammad anasema munkar, hataki kuangalia sasa hivi. Munkar umetanguliza wewe mwenyewe huko. Umefahamiana sio? Kwa hivyo hilo jambo la takhriji limeisha.
Fanya unipe hiyo maiki bwana.
Yeye ashasema munkar, mimi nimemjengea swali. Wajua kwa sababu gani nimemjengea swali? Maana Said, naona nitapata kazi kuangalia wewe mzee. Manake natangia sana wewe insha Allah. Wallahi nataka mzee wangu ufahamu hili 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 hili. Na kwa sababu hiyo mimi nikamjengea swali. Nikamwambia niambie ni itifaki gani ya wanazuoni wa mustalah alhadith ambao kwamba wamesema mtu akileta katika kitabu chake akipokea riwaya ambao kwamba ile hadithi ile ni munkar, mtu ule huitwa muongo. Si
Inawezekana ikawa tunapigishana kelele hapa, amesema hadithi munkar, nishasema hadithi munkar. Hebu sasa nitajie masharti ya wanavyuoni. Hii munkar itaingia katika masharti ya wanavyuoni kufanyiwa kazi au kuaminiwa? Pengine haimo, tunapotezeana muda. Kwa hivyo mwenyekiti wangu, mambo mawili. Jambo la kwanza, antajie sanad ya riwaya hiyo alitaja Abu Nuaim rahimahullahu ta'ala. Jambo la pili, anitajie masharti walioyataja wanaovyuoni ya kufanyiwa kazi hadithi iliyokuwa dhaifu. Tatu hizo namgaia yeye inshallah.
Angilia sasa,
jibu lile swali ambalo kwamba umeulizwa.
Nishakusikia.
atajibu wakati akijibiwa.
Shukran.
Waache wazungumzaji wazungumze, tusiingilie katikati.
Nishakusikia.
Sheikh Abu Ahmad huruki leo.
Ustaz, na afwan.
Nakwambia hamuruki leo, tabia hizo tushazizoea, hamukwepi swali
Hawa na hawa hawaruki na mimi na wewe haturuki.
Ustaz,
mpaka mthibitishie.
Zitajibiwa nukta kwa nukta.
Huwezi kumsaidia Ustaz Said, mimi waache.
Simsaidii.
angelikuwa Jaafar al-Barzanji ni katika wapokezi wa hadithi, tungelimtaja Jaafar al-Barzanji kwa mujibu wa Mizanul I'tidali ni muongo. Jaafar al-Barzanji kwa mujibu wa Mizanul I'tidali ni anaweka hadithi, anafaka. Ingelikuwa ni mpokezi katika wapokezi wa hadithi. Kwa hivyo wana wavyuoni wetu sisi hawazungumzi msimuliaji anaposimulia kumpa hukumu yeye kwa mujibu wa jambo lile. Wana wavyuoni wanalihukumu jambo, na sisi hapa tumekuja kuhukumu jambo.
Na mimi nawaambia na yeye hawezi kunibadilisha vile ninavyotaka mimi. Mimi swali langu ni hilo hilo.
Tayib.
Wewe kama unao jibu, jibu.
Pahala
Mimi sikuwazi kwenye nukta. Mimi najua waikimbia kwa sababu gani. Mimi mwenyewe najua waikimbia, kuna mahali nafungua, najua waikimbia kwa sababu gani. Sasa mimi hapa nitakuambata hapo hapo mpaka ufungue vitabu useme ama usiseme, useme sijui. Wewe nijibu tu sijui, kisha uone.
Nasema hivi, hakuna kitu katika vitabu vya kielimu kinachosema hivi anaposimulia mtu si yeye ni mpokezi. Yeye kama Jaafar al-Barzanji si mpokezi, huyu kasimulia kitu, huyu mtu hukumu yake nini? Muda wote tunaochukua huu, kama ungelikuwa una kitu si ukilete tu, hicho kitu kipo, wanavyoona nasema huyu atabakia kuitwa hivi. Kwa vile hili swali limekhalifu misingi ya kielimu, unamjadili mtu ambaye si mpokezi baada ya kujadili kitu, hili swali halina misingi ya kielimu.
Kama hujui niambie sijui tu basi. Mimi kuondoka hapo siondoki kwenye swali langu basi.
Tayib, ndugu zangu, naomba nijenge swali. Naomba nijenge swali ili kufupisha huu mzozo. Ndugu yangu, unazungumza kitu ambacho hakiko katika vitabu. Hakiko katika vitabu. Kitu gani? Huyu Barzanji si mpokezi katika wapokezi wa hadithi. Yeye kapita pahala akasoma maelezo, kayachukua kaja kayaleta hapa. Huwezi kuuliza swali wanawavyuoni wa mustalahul hadithi. Mustalahul hadithi haimhusu Barzanji, yamhusu aliyopokea riwaya.
Vitu viwili mashariki na magharibi. Hicho kitu hakipo. Shatuambie kipo.
Kwa hiyo hukumu kwa haya maneno ni uongo.
Sasa mimi husema hadithi ni munkar. Na wewe wakubali kwamba hadithi ni munkar. Mimi husema hadithi munkar haitumiki. Thibitisha kwamba hadithi munkar
Atoa dalili kwa ni uongo.
Nasema hivi.
Si masala kutumika, tuko katika uongo. Jamani, leteni ile picha ya ile grupu yao. Hebu tusaidie na ile picha ya mada iliyoandikwa uongo.
Katika kitabu cha Barzanji.
Usilete masala Uongo.
ختاما اختلف قرد مع حمار على لون العشب، فالقرد يقول إنه أخضر فيما يصر الحمار على أنه أزرق. وبعد شجار بالأقدام لجأ إلى الأسد الذي حكم ببراءة الحمار وعاقب القرد بنفيه من الغابة سنة كاملة، وقال له قبل رحيله: كلنا نعلم أيها القرد العنيد أن لون العشب أخضر، لكنني أعاقبك لأنك تناقش الحمار.